Ni namna gani anaweza kutumia. Kila mmoja wenu anatakiwa kuingia kwenye hisia akitaka kufanya jambo. Hisia ndio kila kitu. Naomba tufumbe macho. Naomba kukufahamu.
Naitwa Habiba.
Habiba, umetokea wapi? Sura yako ni ngeni kwangu.
Naishi hapa hapa kwenye kijiji cha Iluluma.
Sijawahi kusikia kukuhusu.
Bibi yako ananifahamu sana, hajawahi kukuleta kwangu, ila naamini ipo siku takuleta kwangu uyajue mengi zaidi.
Sawa. Nikuulize swali.
Najua unachotaka kuuliza. Uchawi ni hazina ambayo tumebarikiwa na Mungu, ila nategemea na utumiaje. Nipo hapa kujibu maswali yako yote ambayo unataka kuniuliza.
Umesema uchawi upo kwa aina nyingi. Sisi tunatumia uchawi gani?
Uchawi tunaotumia sisi ni uchawi wenye faida.
Faida gani?
Kwa mfano, duniani kuna watu wameumbwa kwa ajili ya kumchukia mtu hata kama hujamkosea, lakini ukiwa na uchawi lazima akuogope na kukuheshimu pia. Nikuulize swali.
Ndiyo, uliza.
Toka umeanza uchawi, wanaimaya Luluma wanakuchukuliaje?
Wananiogopa sana, hasa pale nabadilika kuwa nyoka.
Vizuri, hii ndio faida ya kwanza. Ila sasa haitakiwi kuutumia huo uchawi kuwanyanyasa watu. Unatakiwa kuutumia kwa kuleta faida kijijini. Wewe na bibi yako ndio mnaongoza kijiji cha Iluluma, na hiyo kwa sababu ya uchawi. Watu wanakuogopa, wanafanya kila unachosema, si ndio?
Ndiyo. Naomba na mimi nikuulize swali.
Hapana shaka, uliza. Ipo hapa kujibu maswali yako.
Kwa upande wangu naona uchawi hauna faida. Hisia ndio kila kitu. Wakati wa kufanya jambo, unapotaka kufanya jambo, mawazo yako na akili uwe kene kile unachotaka kukifanya. Mfano mimi nataka kutumia moto.
Moto.
Na hii ni kwa sababu watu wananiogopa na sio kuniheshimu. Watoto wenzangu wananiogopa, nakosa michezo kama watoto, lakini pia nakosa elimu. Hilo unalionaje kwa upande wako?
Sijajua unazungumzia elimu gani. Kuna elimu ya darasani na kuna elimu ya duniani. Wewe upo upande gani?
Elimu ya darasani.
Hilo ni swali zuri sana, lakini kwa mawazo yangu madogo, hata huu uchawi tulionao ni elimu tayari. Sema tunatakiwa tujue namna gani ya kutumia ili tuletee mafanikio zaidi.
Hayo mafanikio tunayapata vipi?
Uchawi ndio kila kitu.
ila hatujajua namna gani ya kuutumia ili tuletee faida. Kwa leo naomba niishie hapa. Kampatie mdogo wako, utamsaidia kwa usafiri.
Asante kwa ushauri wako na majibu yako yamenipa mwanga kidogo. Sasa tunaweza kuongozana pamoja kuelekea kwenye kijiji cha Iluluma.
Tusubiri ruksa kutoka kwa Mwanjiwa.
Naomba nikushukuru kwa niaba ya wenzangu. Asante sana kwa kutuongezea nguvu.
Wala usijali. Ukiwa na kitu kama mwenzako hana, sio vibaya kumpatia.
Ni kweli kabisa. Kwanza mimi nina furaha sana kwa ujio wako hapa kwenye himaya yetu.
Tupo pamoja mpaka mwisho. Mimi sina kipingamizi kwa mlioyasema yote, mimi nakubaliana nayo. Nakuletea zawadi kutoka kwa Habiba. Habiba ndio nani? Mpata rafiki mpya anaitwa Habiba, na ndio amenipatia zawadi nikuletee na wewe. Tunataka kuwa mchawi. Nataka niwe na paa na bembea na mimi kama wewe na bibi. Haya, chukua huu ufagio. Msitaki kufagia. Huu sio ufagio wa kufagilia. Huo ni ufagio wa kichawi. Utautumia kubembea. Na bembeaje sasa?
Zaki, kesho nategemea turudi kwenye himaya yetu.
Ugodisha. Hivi kwa nini siwe leo? Yaani unaona raha kula wali na nyama tu hapa, sio?
Ungekuwa hauli hapo sawa, ungesema. Lakini mzee, yani wewe ndio unakula mpaka na kuacha kwenye sahani.
Sema nini mwanangu? Ila majini anajua kupika. Hivi kwa nini tusihamie tu hapa?
Na sio kupika tu. Yaani mazingira yao yananukia kila sehemu.
Haki ya Mungu, yaani nahamia hapa, sirudi.
Zaki, umesahau wanahimaya wa Iluluma wanahitaji msaada wetu.
Ah, nishasahau. Hapa nawaza wali tu.
Tena ngoja nikacheki kama ameivisha. Leo kuku mzee. Nasikia wanamkimbiza. Oa, nenda kawaambie wasimuunge. Leo nataka supu tu. Sawa.
Achinji huyo anataga, huwa anakimbia mayai yake. Sasa anamrudisha kalalie.
Zaki, vipi mzee? Wakiivisha watakuja tu kukuita.
Ah.
Sasa huko ni kutiana aibu mzee. Mzee, acha tamaa.
Ah. Ah.
Achinji huyo mzee.
Leo nimepaa mimi. Kumbe raha bembea. Mmoja kwa juu. Kazi imepitana na ndege. Ndogo ngongo. Wewe utakuwa usafiri wako kila sehemu utapotaka kwenda. Sasa bibi nitaambia na mimi naweza kupaa. Kila naye. Kwani usemi ushindani na mimi? Mbona kufunga wewe? Baba bibi. Kwa mnakuwa mnanyanyana mnapanga ya bibi usiku. Wewe unajuaje kama huwa tunaenda usiku? Waga naona mnapoondoka na bibi. Alifanya nimesinzia tu. Kumbe sasa tutakuwa tunakwendana na wewe.